Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Agosti 22 mwaka wa 2025. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako wa kiume na wa kike ambao umewaruhusu kujifunza neno lako siku ya leo. Ninasema asante kwa ajili yao. Ninasema asante kwa ajili ya neema hii ya pekee uliyowapatia. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo unaendelea kuimwaga katika maisha yetu kila wakati. Nasi tunakushukuru kwa sababu umeongoza njia zetu. Tunapojifunza mada hii siku hii ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba uwepo wako uende pamoja nasi, ukatufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo, na zaidi sana yakatufae katika maisha yetu. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema watendakazi wa Mungu, iliyojengeka katika waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 4 aya 17. Neno la Mungu linasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Ikiwa Paulo aliyetaabishwa, fadhaishwa na kuteswa kila upande aliweza kuiita dhiki yake nyepesi, je, Wakristo wa leo wana nini cha kulalamikia? Mateso yetu ni mepesi kiasi gani yakilinganishwa na mateso mengi ya Paulo? Hayana thamani ya kulinganishwa na uzito wa utukufu wa milele unaowangoja washindi. Ni watendakazi wa Mungu waliowekwa wakfu kwa ajili ya ukamilifu wa tabia. Hata kama kujinyima na kuteseka kwa Mkristo kuwe kukubwa kiasi gani, hata kama njia ya majaliwa itaonekana kuwa giza na isiyoweza kuchunguzika, anapaswa kufurahi katika Bwana, akijua kwamba yote hutendeka kwa ajili ya manufaa yake. Ni watu wangapi wanamhuzunisha Roho wa Mungu na kuendelea kulalamika? Hii ni kwa sababu wameshindwa kabisa kumwona Yesu. Kama tukimwangalia yeye ambaye alichukua huzuni zetu na aliyekufa kuwa kafara yetu ili tuweze kuwa na utukufu mkubwa zaidi, tutaziona huzuni na majaribu yetu makuu kuwa mateso mepesi. Mtafakari Mwokozi juu ya msalaba, aliyechubuliwa, aliyepigwa, aliyedhihakiwa, lakini asiyelalamika na asiyekinzana, akiteseka bila manung'uniko. Huyu ni Bwana wa mbinguni ambaye kiti chake cha enzi ni cha tangu milele. Alistahimili mateso na aibu hii yote kwa ajili ya furaha ambayo ilikuwa imewekwa mbele yake, furaha ya kuwaletea wanadamu zawadi ya uzima wa milele. Usikivu unapokazwa kwenye msalaba wa Kristo, nafsi kamili inaadilishwa. Ujuzi wa upendo wa Mwokozi unatiisha nafsi na kuinua akili juu zaidi ya mambo ya muda na ya kufikirika. Hebu na tujifunze kupima mambo ya kitambo katika nuru ambayo inang'aa kutoka msalabani. Hebu na tujitahidi kuelewa undani wa fedheha ambayo Mwokozi wetu aliiridhia ili kumfanya mwanadamu kuwa mmiliki wa utajiri wa milele. Kadiri tunavyojifunza mpango wa ukombozi, moyo utahisi mapigo ya upendo wa Mwokozi na utajazwa furaha na uzuri wa tabia yake. Ni upendo wa Yesu unaofanya mbinguni kuwa pazuri. Lakini tunapojitahidi kuelezea upendo huu, lugha inatukwamisha. Tunapofikiri juu ya maisha yake duniani, juu ya kafara yake kwa ajili yetu, tunaitafakari kazi yake mbinguni kama wakili wetu, juu ya makao anayowaandalia wote wampendao yeye. Na tunaweza kutamka tu ni kikubwa kiasi gani kilele na kina cha upendo wa Kristo. Tunapokaa chini ya msalaba, tunapata dhana hafifu ya upendo wa Mungu na tunasema, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Lakini katika kumtafakari Kristo, tunabaki tu kwenye ukingo wa upendo usio na kipimo. Upendo wake ni kama bahari kubwa isiyo na mwanzo wala mwisho. Ndani ya wafuasi wote wa kweli, upendo huu kama moto mtakatifu unawaka kwenye madhabahu ya moyo. Ilikuwa ni hapa duniani ambapo upendo wa Mungu ulifunuliwa kupitia Bwana Yesu. Ni hapa hapa duniani ambapo watoto wake wanalazimika kuruhusu upendo huu uangaze kwa njia ya kuishi maisha yasiyo na lawama. Hivyo ndivyo wenye dhambi wanavyoweza kuongozwa msalabani na kumtazama mwana kondoo wa Mungu. The Review and Herald, Mei 6 mwaka wa 1902. Hii ni Agosti 22, mada ikisema watendakazi wa Mungu. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.